Etimii kikamilifu. Kikwazo kikubwa ni dhambi na kukosa toba. Tuseme wote, kukosa toba. Kukosa toba. Yaani hiyo ndio kikwazo kikubwa. Lakini washirikina, wachawi, yaani umaskini huu ni wachawi. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa ya utekaji unaendelea ni ushirikina tu, ili watu labda wapate vyeo, watu wafanikiwe. Lakini tatizo kubwa namba moja ni dhambi na ukosefu wa toba. Naongea na mtu hapa. Hiyo ndio namba moja. Kwa hiyo wakati mwingine tunarukia tu watu wajazwe Roho Mtakatifu. Kama hujatubu kikamilifu, Roho Mtakatifu inakuwa shida. Lakini Roho Mtakatifu akija, zinakuja nyakati za kuburudishwa. Kuburudishwa kivipi? Pamoja na uchumi, pamoja na maisha mazuri. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sema inaanza na toba. Nimetaja huyo wa Singida huyo, lakini sio Singida tu, hata Iringa hapa yapo hayo, Dar es Salaam yapo, Tanzania hii. Mungu iponye Tanzania katika jina la Yesu. Kijana wa watu walimdanganya, wakamdanganya, wakamwambia twende tukanywe pombe, wakaenda. Kumbe wamelenga kwamba baadaye wamkamate, wamkabe, wamuue, na ndicho walichofanya. Naona sasa hiyo dhambi wamekamatwa, sasa hiyo dhambi wataitubia wapi? Shida. Mambo hayo yako mengi.